Ya mkutano mkuu wa CCM wa taifa, maandalizi yako tayari au bado? Wewe useme hapa kwa
Ndugu mwenyekiti, maandalizi yamekamilika kuanzia kuandaa kikao hiki ambacho ni sehemu ya maandalizi ya mkutano mkuu, na ajenda zote zimekamilika, na ajenda kubwa zitakuwa mbili. Kwanza, kupokea haya mapendekezo ya mabadiliko ya katiba na kuyapitisha. Pili, kupiga kura za kumteua mgombea wetu wa urais. Yamekamilika yote. Malazi, wajumbe, tunao viongozi wametoka katika mikoa yote 32, hasa kwenye jumuiya zetu, kuhakikisha wajumbe wote wanapata makabrasha kwa wakati, wanapata malazi kwa wakati, wanasafirishwa kwa usalama na wanaishi hapa kwa usalama kwa siku zote, na wanapata posho zao kwa ukamili. Aidha, kuna mapendekezo ambayo mwenyekiti ameyatoa, tunaandaa kuhakikisha kwamba tunaongeza siku moja ili wajumbe wote wa mkutano mkuu wakiwemo wajumbe wa halmashauri kuu waende wakaribishwe na mwenyekiti wetu Chamwino, waone namna makao makuu inavyojengwa na vijana wetu. Kwa hiyo secretariat inaratibu jambo hilo kuhakikisha kwamba siku ya Jumatatu usafiri unakuwepo, wajumbe wanafika, wanakaribishwa na mwenyekiti. Atakavyowakaribisha sitaki kusema atawakaribishaje. Mimi kazi yangu ni kuwasafirisha na kuwafikisha pale, na mimi kama mwalikwa tunakaa tunamsubiri mwenyeji wetu, lakini kazi kubwa ni kuona namna tulivyohamia Dodoma. Uamuzi wa kuhamia Dodoma ulipitishwa na kikao kama hiki cha tano mwaka 73. Mwaka huu mpaka leo tunaingia kwenye uchaguzi, serikali nzima imeshahamia Dodoma na mwenyekiti ambaye ni rais wetu ameshahamia Dodoma na ujenzi unaendelea. Kwa hiyo hayo maandalizi mwenyekiti yote yamekamilika katika ngazi zote. Naomba kuwasilisha.
Asante katibu. Wajumbe niwaulize, mnakubaliana na maandalizi haya? Mnakubaliana na maandalizi haya? CCM oye! Sasa pamebaki na ajenda mbili ya uteuzi wa mgombea wa CCM kiti cha rais Zanzibar na mapendekezo ya uteuzi mgombea wa CCM kiti cha rais wa Jamhuri ya Muungano. Kiti cha Zanzibar bado wanahesabu. Sasa nilifikiri labda nichomekee langu moja hapa, kama mnaniruhusu naomba nilizungumze. Ilikuwa mwezi wa pili, Central Committee kupitia kikao chake iliamua kutoa adhabu kwa baadhi ya wanachama wetu ambao walikiuka maadili na misingi ya chama chetu. Katika adhabu hizo, ninajua mwenyekiti anaanza kujiuliza mbona hili halijapita kwenye Central Committee. Nimeona nilichomekee hapa hapa kwa sababu hiki ndicho kikao cha maamuzi. Kwa hiyo wajumbe wenzangu wa Central Committee nitaomba mnisamehe sana, kwa sababu nilijua nikilichomekea huko inawezekana mngenikatalia, nikaja kwenye kikao ambacho ni kikubwa zaidi kuliko cha Central Committee. Lakini kubwa ni kwamba kikao kile kilitoa mapendekezo kwa adhabu kwa baadhi ya wanachama wetu kutokana na misingi na katiba iliyo halali ya chama chetu. Lakini ni hivi karibuni, baada ya miezi kama minne mitano, mwenzetu mmoja ambaye ni former katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi alijitokeza hadharani kule Arusha, na nafikiri shahidi ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Arusha, akaomba radhi, akajutia kwa kitendo alichokifanya. Na kikubwa zaidi, ndugu yetu huyu aliomba radhi hadharani.
Ni kitendo ambacho ni kigumu sana watu wa kawaida kukifanya. Kinahitaji nguvu ya Mwenyezi Mungu tu kutubu hadharani. Mimi alinigusa sana, na nina uhakika hata ninyi wajumbe mliguswa sana. Alikuwa amepewa adhabu ya miezi 18 karipio, na hakukataa kutumikia adhabu ile. Mpaka sasa ameshatumikia miezi 4, nafikiri 4 5. Sasa niliona ndugu zangu wajumbe wa kikao hiki cha halmashauri kuu ya taifa, chama tawala, chama chenye huruma, chama chenye mapenzi mema, chama dume, niwaombe ndugu zangu, kama itawezekana, kwa huruma yenu na kwa mapenzi makubwa ya Mwenyezi Mungu, huyu ndugu yetu ambaye amekubali kutumikia adhabu yake mpaka sasa hivi miezi 4, tumsamehe. Mnasemaje wajumbe? Wangapi wanataka tumsamehe mzee Kinana? Kinana oye! Kinana safi! Yule mwingine ambaye sitaki kumtaja jina, yeye ameshaondoka moja kwa moja. Kwa hiyo adhabu ile si mnaikubali ya kumfukuza? Basi Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Zanzibar, mzee wetu Mangula, mzee wa mafaili, ndugu wajumbe wenzangu wa Central Committee na wajumbe wa NEC, kama nilivyotangulia kusema, ninaomba radhi sana kwa wajumbe wa Central Committee kwa sababu sikulizungumza hili jana, na nilijua nikilizungumza mkinikatalia lisingeweza kufika huku. Nimeona nipitie hii njia ya pembeni ya kulichomekea hili hapa, na ninajua wajumbe mmelikubali, tunawashukuru sana. Kwa hiyo kupitia kikao hiki Mheshimiwa Abdulrahman Kinana amesamehewa rasmi. Sisi tuna imani na Kinana, tuna imani na Kinana. Kinana kweli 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 kweli, Kinana kweli. CCM oye! Mapinduzi, mapinduzi! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Asanteni sana kwa kushangilia huku. Mahali popote alipo Mheshimiwa Kinana ahesabike amesamehewa moja kwa moja. Kwa hiyo adhabu yake imeisha, aje ashiriki na wana CCM wenzake katika kuchapa kazi. Na uzuri ni kwamba chama hiki ni chama chenye huruma, ni chama chenye upendo, ni chama chenye kuzingatia maadili na miko yake, na kiko hapa kwa ajili ya kuwatumikia Watanzania wote. Ninawashukuru sana wajumbe.
Wa kikao hiki muhimu cha Halmashauri Kuu ya Taifa kwa huruma ya upendo, na Mungu akawabariki sana kwa msamaha mlioutoa.